Tunaambiwa 60% ya pombe hususan zile kali hapa Tanzania ni feki na bidhaa nyingine feki.
Ndio.
Lakini cha kustajabisha, bidhaa ile ina nembo, ina stika ya mamlaka ya mapato.
Yeah.
Mimi ninachokisema hilo ni mojawapo kwamba inaonekana hii kampuni ipo hii kazi imeshindwa kuifanya kazi ile kwa uadilifu na kwa utimilifu na kwa kiwango na ubora kadiri ya makubaliano. Lakini cha pili, kampuni ile ilionekana inachukua fedha nyingi sana kulinganisha na watoa huduma kama ile kwingineko hapa Afrika.
Ndio.
Wanachaji hela nyingi sana, kwa hiyo inakuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali, mzigo mkubwa kwa viwanda vya ndani na uchumi hayalingani.
Na matokeo hayalingani.
Yani badala ya kutusaidia wanatunyonya. Lakini mbaya zaidi, kampuni ile imekuwa ikiendelea kupata kazi kimafia mafia, yani sio katika utaratibu unaoeleweka. Unaona bwana?
Na makubaliano kampuni ile yalionekana yanayumba kwa sababu ilionekana kwamba ndani ya muda ambao watakaofanya kazi wawafundishe wahusika wa taifa husika, lakini pia inaonekana upatikanaji wake ilikuwa kama risasi ya mwisho hivi, do or die, ikapata nafasi.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya miaka kadhaa inatakiwa tenda itangazwe, si ndio?
Ndio.
Ili wengine pia
Kama wako tayari wengine wa ndani na wengine kwingineko, tuanze huko.
na kuna period pale, kwa maana kabla ya miaka kadhaa
Angalau tu mwaka mmoja wa kumaandalizi kupata tenda nyingine.
wengine
Lakini inaonekana hata muda ambao kampuni ile mkataba wake unakwisha Januari mwakani, miezi haitoshi.
mikausho mikali.
Lakini yote yote itoshe kusema kwamba serikali imesikia.
Ndio. Tafadhali bwana.
Serikali imesikia na TX huyu bwana msikize waziri wa fedha akitoa tamko jana wakati akihitimisha bajeti. Huyu hapo. Audio. Hatusikii.
Badala ya kuimarisha mapato, Mheshimiwa Spika, kulijitokeza maoni mengi sana kwenye masuala ya mzabuni ambaye ana mkataba na wenzetu Mamlaka ya Mapato ya kusambaza stempu za kodi, yani electronic tax stamps. Kulikuwa na maoni ambayo yanakinzana kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Kuna wabunge wengi ambao walipendekeza tuendelee na mzabuni huyo, aendelee kupewa mkataba, lakini atakiwa awekeze uzalishaji wa stempu nchini na pengine baadaye wengine wahame kuingia kwenye stempu za dijitali. Lakini pia kulikuwa na maoni ya waheshimiwa wabunge kwamba tuendelee na utaratibu uliopo wa kimanunuzi, wa sheria ya manunuzi, ili tupate mzabuni mwingine pale ambapo mkataba wa mzabuni wa sasa utakapokamilika. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba najua bunge lako tukufu limeendelea kusisitiza sana utawala bora, utawala ambao unazingatia matakwa ya sheria, na kwenye sheria ya manunuzi inatutaka mkandarasi anapomaliza mkataba wake tunapaswa tutangaze upya, na kwenye eneo hili tutatangaza upya mkataba huu. Kampuni iliyopo sasa na nyingine zozote ambazo zinadhani zinaweza kutimiza vigezo ambavyo vitawekwa na Mamlaka ya Mapato zinakaribishwa ziombe kwa wakati. Utafanyika uchambuzi wa kina, uchambuzi wa kiuwezo, uchambuzi wa matakwa yetu sisi yakiwemo haya kidijitali na uzalishaji wa stempu nchini, na yule ambaye atashinda ndiye ambaye atapewa mkataba. Kwa hiyo hakutakuwa na renewal ya
Sawa. Hakutokuwa na renew ya mkataba pasi kuwekwa tenda hadharani.
Na renewal actually imekatika, lakini alienda mbali sana akaelezea jinsi ambavyo ufanisi wa ile kampuni umekuwa mdogo. Sispa, inaitwa Sispa. Wameshindwa. Wameshindwa na lawama.
Kwa hiyo itatushangaza pia kuiona imerudi kama waziri.
Amesema hamna renewal. Kwanza katika hali ya kawaida hawataki kurudi. Hawataki kutenda. Mimi natamani waambie hapana. You should never be part of the tendering. Si taratibu za tenda, lakini nadhani hawatakiwi kuwa sehemu ya kutenda tena. Kwa sababu ya performance yao ya nyuma, nadhani ni natural wanatakiwa disqualified. Okay, mimi si mtaalamu wa masuala PPPRA. Si, lakini nadhani katika hali ingekuwa ndo mimi. Nikasema bwana wewe hapana. Kwanza wewe umeshatuharibia sana. Actually Sispa wameharibu sana.
Tupishe.